Naibu Rais William Ruto anadai kuwepo kwa njama ya wapinzani wake wa kisiasa ya kuunda vyama vidogo vya kikabila vitakavyotumiwa kuchochea wakati wa ushindani na chama cha United Democratic Alliance. Naibu Rais ambaye alizuru kaunti ya Laikipia kukagua miradi ya maendeleo alisema njama hiyo haitafaulu kwa sababu Wakenya wanataka sera na mipango itakayobadili maisha yao.
Naibu wa Rais William Ruto leo alikuwa katika kaunti ya Laikipia kukagua miradi ya maendeleo na akatumia fursa hiyo kutoa changamoto kwa washindani wake wa kisiasa wakome kuunda vyama vidogo vidogo vya kisiasa na badala yake wabuni vyama vya kisiasa vilivyo na sura ya kitaifa.
Sisi tumewaambia tunatengeneza chama ya kuunganisha Wakenya wote, chama ya kitaifa ambayo italeta jamii zote za Kenya pamoja, italete pembe zote za Kenya pamoja, ili tuweze kupata nguvu ya kuunda serikali itakayoshughulikia Wakenya wote.
Aliwahimiza Wakenya wakatai viongozi wanaotaka kuwagawanya na kuwaunga mkono wale wanaotaka kuleta mabadiliko.
Lakini nimekuja hapa kuwaambia hiyo program ya Big Four, kwa sababu ni ahadi yetu mimi na Uhuru Kenyatta, na kwa sababu rais anaenda kustaafu mwaka ujao, kwa sababu ni deni yetu, mimi nasimama hapa kuwaambia watu wa Rumuruti na Kenya, hiyo deni mimi kama William Ruto nitalipa kwa niaba yetu sisi wote.
Viongozi walioandamana na naibu rais walisema viongozi kutoka eneo la Mlima Kenya hawatatikiswa na wale wanaotumia vitisho na uongo katika juhudi za kujaribu kuwafanya wabadili msimamo yao ya kisiasa.
Wale wengine walete mpango yao, walete sera, walete chama, walete candidate, wakutane na huyu kwa uwanja, si ndio?
Pia walitoa wito kwa Wizara ya Usalama wa Kitaifa imarishe usalama katika kaunti ya Laikipia.
Na inatakikana mupatiwe usalama ya kutosha. Kwa hivyo tungetaka kuambia hao Matiang'i na Kibicho, stop wasting resources meant for security operations.
Khalid Abdullahi, Darubini.